Wa Morning Trumpet, karibu sasa katika uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo, ambapo tunayo magazeti mawili yaliyoandika habari za kimichezo, gazeti Mwanaspoti na gazeti Bingwa. Lakini magazeti yaliyoandika habari za kitaifa tuna gazeti Mtanzania, gazeti Jamhuri na gazeti Jambo Leo, gazeti Nipashe, gazeti Habari Leo, gazeti Mwananchi pamoja na Tazama Tanzania. Na tukianza na magazeti ambayo yameandika habari za kimichezo, mtazamaji, gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele limeandika Simba yafukuza mapro watatu ya sajili Yanga. Na bifu la Adebayo familia yake la kolea ni habari katika ukurasa wa 18. Tetesi za mastaa Man City kutoa pauni milioni 70 kwa Pogba, habari iko ndani katika ukurasa wa 11. Lakini Yanga mpya Kasheshe, Amisi Tambwe apagawa ni habari katika ukurasa wa mbele. Ndumbaro achemka tena TFF, habari ni katika ukurasa wa 3. Ligi ya mabingwa Ulaya nusu fainali ni siku ya kesho Jumatano, muda ni saa 3:45 usiku jijini Madrid katika uwanja wa Santiago Bernabeu, ambapo mashabiki zaidi ya 81,044 wanatarajiwa kufika katika uwanja huo. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili wa gazeti hili la michezo umeandika Simba yafukuza mapro. Ni kocha mzungu wa Simba Goran Kopunovic amewaangalia mastaa wake wa kigeni na kuona ni wawili tu wanaomfaa kwa ajili ya msimu ujao wa ligi kuu bara kama atasajili Msimbazi. Ukurasa huu wa pili pia una habari inayosema Yanga mpya Kasheshe. Ni Yanga wamefikiria kikosi chao wakaanza kukuna kichwa na kufikiria kwamba inaweza kutokea kasheshe kubwa kama mawinga wawili Simon Msuva na Mrisho Ngasa watakosekana Jangwani msimu ujao. Mtibwa yapigania watatu. Ni mwenyekiti wa Mtibwa Sugar Jamal Baiza amesema wanasubiri ripoti ya kocha wao Mecky Maxime ili kujua ni wachezaji wangapi wanatemwa ndani ya kikosi hicho, huku akiwataja Musa Hassan Mgosi, David Luhende na Henry Joseph ambao wamemaliza mikataba yao kwa kuwa hatakubali wamponyoke. Ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Mwanaspoti umeandika Awadhi Seseme wamenibeba. Ni ushindi na wanamba kati ya nafasi ya kiungo katika klabu ya Simba ndio uliong'arisha nyota Saidi Ndemla, kwani kutamka kuwa uwepo wa Juma Awadhi na Abdallah Seseme ulikuwa unamfanya ajitume kuhakikisha anapangwa kikosi cha kwanza. Yanga mkizubaa tu mmeumia. Huyu ni kiungo raia wa Sierra Leone Lansana Kamara. Wiki hii atapewa ratiba ya majaribio yake akiwa chini ya kocha wa Yanga Hans Pluijm, lakini kocha mmoja raia wa Malaysia akalazimika kumpigia simu katibu wa Yanga Dr. Jonas Tinobora akimpa tahadhari. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti umeandika out Matthäus achochea uvumi wa Guardiola kwenda City. Ni kama vile kuendelea kumwaga petroli katika moto ambao umeshawaka. Star wa zamani wa Bayern Munich ameongeza uvumi kwamba kocha wa timu hiyo Pep Guardiola atatua Manchester City baada ya kudai kuwa wachezaji wa Bayern hawana imani na kocha huyo Mhispania ambaye amekalia kutikavu. Hilo ni gazeti Mwanaspoti na hizo ndizo habari ambazo zimepewa uzito wa juu kabisa na gazeti hilo kwa asubuhi ya leo. Tukitazama gazeti Bingwa, ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo umeandika kilio kikubwa Simba. Yanga yatenga shilingi milioni 120 kuwangoa Messi Ndemla, Okwi atema Nyongo, Serunkuma Owino out. Na habari picha inaonyesha Saidi Ndemla, Serunkuma Okwi na Ramadhan Singano almaarufu kama Messi. Ronaldo ashikwa uchawi kwa Bale na Manchester United mpo msikieni Mula, bifu na Guardiola laibua mapya. Na habari picha inamuonyesha Thomas Muller akiwa na Louis van Gaal walipokuwa wote Bayern Munich. UEFA Champions League ni leo Jumanne tarehe 12 mwezi wa 5 2015 katika uwanja wa Allianz Arena. Matokeo ya awali yalikuwa ni 0-3 kati ya FC Bayern Munich na FC Barcelona. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili wa gazeti hili umeandika kilio kikubwa Simba. Ni Simba inakabiliwa na mtihani mkubwa wa kusuka kikosi kipya kwa ajili ya msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku ikikabiliwa na presha kubwa ya kuwabakisha nyota wake kadhaa. Na ukurasa huu huu pia umeandika Ndumbaro angukia pua, ni habari ambayo umeiona pia katika taarifa yetu ya habari. Lakini Yanga yafanyiwa roho mbaya. Ni Yanga imefanyiwa roho mbaya baada ya Mtibwa Sugar kupanga kumuongezea mkataba wa mwaka mmoja beki wao Salim Bonde kwa ajili ya msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukurasa wa tatu wa gazeti hili la Bingwa umeandika Azam wa mkana Busungu.
Ni uongozi wa Azam FC umekana kuwania saini ya striker wa Mgambo Shooting Malimi Busungu kwa ajili ya kujiimarisha kwa msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na kuna nukuu inayosema tuko katika harakati za kufanya usajili, lakini kwa upande wetu tunasajili kulingana na mapendekezo ya kocha wetu, hivyo kwa upande wa wachezaji huyo hatuna malengo naye ya kutaka kusajili kwa ajili ya msimu ujao. Lakini pia Mgosi Henry Luhende wabakizwa Mtibwa Sugar, Mkwasa aililia Ruvu Shooting na CECAFA kuamua hatma ya Simba Kagame. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa umeandika mtaipenda Depay ahidi makubwa Manchester United, mashabiki Chelsea wa mkera Steven Gerrard. Ni habari katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili. Lakini Man City kumfanya Paul Pogba ghali zaidi. Na tukiachana gazeti hili la Bingwa ambalo limetuhitimishia uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, tukiingia katika gazeti Mtanzania Fikra Kinifu. Asubuhi ya leo limeandika moto majimbo mapya, NEC yatangaza kuyaongeza, yazungumzia kura ya maoni, CCM Ukawa wa rushiana vijembe mkutanoni. Habari ni katika ukurasa wa 4 na habari picha inamwonyesha jaji mstaafu Damian Lubuva. Tanzania ni muungano wa nchi mbili, hivyo ugawaji wa majimbo utazingatia upekee wa mazingira ya muungano. Ni nukuu hiyo ya Lubuva. Muhimbili ya kumbwa na uhaba wa damu. Ni hospitali ya taifa ya Muhimbili MNH imekumbwa na uhaba wa damu, hali ambayo imeulazimu uongozi wa hospitali hiyo kuomba msaada wa dharura kutoka kwa serikali na watu binafsi. Na habari picha hapa pia inamuonyesha katibu mkuu wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa akisalimiana na aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini Eliakimu Maswi wakati wa kuaga mwili wa John Nyerere, mtoto wa baba wa taifa hayati Mwalimu Nyerere, Msasani, Dar es Salaam hapo jana. Kushoto ni mbunge wa Afrika Mashariki Makongoro Nyerere na mbunge wa Musoma mjini Vincent Nyerere. Kina Sheikh Faridi wagoma kula gerezani ni habari pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Vitambulisho vya Mzanzibari vya zua balaa huko Pemba ni habari katika ukurasa wa 3, na waliokufa kwa mafuriko da wafikia 12. Habari inapatikana ndani katika ukurasa wa 12. Na tukiingia katika kurasa za ndani za gazeti hili la Mtanzania, ukurasa wa pili umeandika waliokufa kwa mafuriko da wafikia 12. Ni idadi ya watu waliofariki dunia kutokana na athari za mvua na mafuriko Dar es Salaam imeongezeka kutoka 8 na kufikia 12. Muhimbili ya kumbwa na uhaba wa damu, tumeiona pia taarifa hii katika ukurasa wa kwanza. Mtihani wa Pinda kuanza leo Dodoma. Ni vikao vya bunge la bajeti ya mwaka 2015-16 vinaanza leo Dodoma, huku ofisi ya waziri mkuu ikiwa ya kwanza kuwasilisha bajeti yake. Kada CCM ampiga katibu wake. Ni kada wa Chama cha Mapinduzi CCM na mwenyekiti wa kata ya Endiamtu Mirerani wilayani Simanjiro mkoani Manyara, Isa Kutuga anadaiwa kumpiga ngumi na mateke katibu wa chama hicho Salim Kombo baada ya kumtuhumu kugoma kuidhinisha matumizi ya shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kwenda kulipa